Mbunge wa jimbo la Tarime mjini Mheshimiwa Michael Kembaki ametaja mafanikio makubwa ya maendeleo ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwamba kama mbunge ametekeleza ahadi zake kwa zaidi ya 80% hivi sasa. Tujiunge na mwanahabari wetu George Marato kutoka jijini Dodoma.
Akizungumza katika mahojiano maalum na George Marato TV nje ya viwanja vya Bunge, mbunge huyu wa jimbo la Tarime mjini ametaja mafanikio hayo katika sekta ya afya, elimu, maji na shughuli nyingine za kiuchumi.
Katika jimbo letu la Tarime mjini tulikuwa na changamoto wakati naomba kura 2015. Na changamoto hizo zilikuwa ni soko, barabara, umeme pamoja na dampo ambalo lilikuwa liko katikati ya mji. Lakini pia tulikuwa na changamoto upande wa elimu na afya. Na mpaka sasa tunavyozungumza tumetimiza hadi na tumetatua changamoto hizi kwa 80%, ambapo mpaka sasa soko limekamilika, barabara zimelimwa na nyingi zimezibuliwa na zile ambazo zilikuwa sugu zimeweza kurekebishwa. Na lakini kwa upande wa elimu shule nyingi zimejengwa, ambapo shule zimejengwa karibu na wananchi zaidi na sekondari zimeongezeka. Lakini pia upande wa afya tulikuwa na hospitali moja ya wilaya pamoja na kituo kimoja afya na zahanati 4. Lakini mpaka tunavyozungumza kila kata inayo zahanati ambayo imejengwa. Kwa hivyo huduma ya afya imesogea kwa wananchi. Lakini pia maji, tulikuwa na tatizo la maji. Tumepata mradi mkubwa kabisa kutoka Ziwa Victoria ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 134, ambapo ilikuwa ni changamoto sana. Lakini mpaka sasa mradi huu hujakamilika, serikali imetoa fedha, tumeweza kuchimba visima. Tumechimba kisima cha Chomete, Gimenya pamoja na ile Itununo ambayo mpaka sasa asilimia ya wanatarime 60% wanaweza kupata maji safi na salama. Na mradi huu utakapokamilika, naamini kwamba 100% ya wanatarime watapata maji safi na salama.
Hata hivyo, Mheshimiwa Kembaki amesema bado kuna changamoto katika sekta ya miundombinu ya barabara, huku jitihada zikiwekwa katika ujenzi wa viwanda vya kusindika mazao ya wakulima.
Upande wa barabara katika jimbo letu la Tarime liko vizuri, ingawa wakati huu kipindi hiki ambapo hatuna lami nyingi sana katika jimbo letu. Lami ni kilomita isiyozidi 12, lakini tuna barabara nyingi ni rough road, ambapo wakati huu wa mvua barabara nyingi zimeharibika, zipitiki, lakini serikali imeleta fedha nyingi sana ambapo barabara hizi zimelimwa na kuwekwa moram vizuri, lakini tatizo limetokea tu wakati huu wa kipindi cha mvua ambapo barabara nyingi zimekuwa zimeharibika. Tarime ndio sasa tunapambana ili tuweze kupata viwanda especially za kuzindika ndizi na mazao yanayozalishwa Tarime mjini. Na lakini katika hali ya kibiashara, wafanyabiashara wanafanya shughuli zao vizuri, na nimshukuru sana serikali na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tulipokea shilingi bilioni 9.6 ambapo limejengwa soko la kisasa kabisa, ambapo katika kanda ya Ziwa hakuna soko ambalo linalingana na soko la Tarime, ambapo litapokea zaidi ya wafanyabiashara 360 watapata nafasi ya kufanya biashara katika soko lile. Na hivi punde linaenda kufunguliwa, tayari tumetangaza wafanyabiashara kuomba na vibanda. Naamini kwamba likifunguliwa kwa kweli itaboresha maisha na mzunguko wa fedha katika mji wetu wa Tarime. Halmashauri itapata fedha, lakini pia mzunguko wa kifedha utaongezeka katika mji wetu wa Tarime. Tarime ina ardhi ya rutuba nzuri kabisa kwa ajili ya kilimo, lakini pia inakubali ufugaji, lakini pia kuna mzunguko wa fedha mzuri ukikumbuka kwamba Tarime imepakana na Sirari ambapo biashara ni kubwa sana, mzunguko wa fedha kutoka Kenya kuja Tanzania. Kwa hivyo ni shughuli ni nyingi za kufanya, na vijana wengi wamejiajiri kwenye kilimo, wengine wamejiajiri kwenye biashara, wengine wamejiajiri kwenye shughuli mbalimbali za mzunguko wa fedha.
Kuhusu bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mbunge huyu wa jimbo la Tarime mjini ametoa ushauri huu kwa serikali.
Ningependa kwanza serikali itoe fedha za kutosha kwa upande wa Wizara ya Elimu, kwa sababu elimu ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa maana ipi? Ili tuweze kuendelea kama taifa lazima tupate wataalamu ambao watatuwezesha kuwezesha taifa letu liweze kusonga mbele katika kila sekta. Kwa hivyo katika upande wa elimu, especially kwa kipindi hiki ambacho serikali imeanzisha mtaala mpya ulioboreshwa, inahitaji fedha zaidi ili iweze kutekelezeka kikamilifu, kwa sababu ukiangalia bado miundombinu ya utekelezaji wa elimu mtaala mpya huu bado haijakaa vizuri. Kwa hivyo wizara hii inahitaji fedha zaidi ili iweze kutekeleza hii mtaala mpya ulioboreshwa. Kama mnavyojua ndugu watangazaji, ni kwamba mtaala wa zamani ulikuwa ni mtaala ambao ni wa kukariri, ambao mara nyingi wahitimu walikuwa wanahitimu elimu yao bado hawana uwezo wa kuajirika kwa sababu ya utaalamu waliopata vyuoni haukuwa hukidhi mahitaji. Kwa hivyo kuboresha mtaala yetu ilikuwa ni muhimu sana, na kwa hivyo inahitaji ipate fedha ya kutosha ili iweze kutekeleza mtaala huu kwa manufaa ya taifa letu kwa ujumla. Lakini pia kama mnavyojua kwamba upande wa Tarime mjini kwa kweli ufaulu ni mzuri na mambo yanaenda vizuri, na tumepokea fedha nyingi sana katika wilaya, jimbo letu, ambapo tumeweza kujenga sekondari mpya, shule za msingi, madarasa yameboreshwa, ingawa kuna bado yale shule zile za kongwe ambazo bado serikali inaendelea kuyaboresha. Tunaamini kwamba kabisa kabisa kadri siku zinavyokwenda mambo yatakaa vizuri.
Kutoka katika viwanja hivi vya Bunge jijini Dodoma, mimi ni George Marato wa GMTV.